So I want hard work in Kiambu. I want you people to work hard. And you cannot get leadership when you are at home. You must work for it. You must go round Kiambu and talk to voters nicely and softly with respect. I want you to work hard. I want you to be part of the next administration. Please put in hard work. There is no shortcut to hard work. And that is why your leader Riggy G works hard. Nataka sasa nikimbie Ukambani ninyoroshe siku mbili, si ndio? Si niende kwa makuzo? Mumenituma kwa makuzo. Nikimaliza hapo nitokee Pwani, tuko na makuzo wetu wanaitwa Mijikenda, ning'ang'ane hapo siku ingine tatu, alafu nirudi. Nikitembea nirudi mlimani, kwa sababu najua ono cũrũ ũkĩhĩa wega nĩ ũikaraga ũkiugaga ndũkagĩa kĩ. Wale wanauliza kwa nini narudi mlimani, that is a Kikuyu saying. Unaenda unaru ona ũkiumagara rĩ no nginya ũkĩinũke. So wacha niende Ukambani nikoroge kidogo Pwani, nirudi mlimani nikoroge koroge kidogo pahali mtaniita, nitoke hapo niende Loitoktok nikoroge kidogo Kajiado namna hiyo, then nikimbie London kidogo. Sasa London siwezi enda na gari, sasa nitaenda tu. Mungu atatuchunga. Hapa tunaenda na gari, hatuendi mambo ya helicopter. Hapa tukiingia helicopter hii mtu atatuleta chini, si ndio? Mimi nikiingia helicopter sikasongo atanileta chini, alafu tutaumia kama jamii. Siwezi ingia helicopter mimi. Mimi naenda chini kama nyoka. Neguo nĩguo andũ aitũ nĩ mũkũruta wĩra na hinya, nĩ mũkũruta wĩra, nĩ mũkuoya itĩ ici na mũtigetigĩre, gũtirĩ gĩtĩ kĩa mũndũ, mũrute wĩra na mũrute na hinya. Na Kiambu yothe nĩ DCP kuma gavana nginya MCA. Nĩ twaiguithanĩria? Na niĩ nĩ ngũka Nairobi no haha Kiambu nĩ haha thutha wa ranji ngoka ngahũra mĩcemanio ĩrĩ ngacoka, ona to nginya njeterere weekend katiguo, si ni hapa tu karibu, mnitumie, mimi niko tayari. Waigua kwaku nĩ wakinyia kiro cia gwĩta Riggy G, mũcemanio wa andũ 3,000 no gathimũ katiguo, nĩ mũkũheo namba ya thimũ. Wakorwo na kĩmũcemanio kĩa andũ 1,000 nĩ ũrenda ngeithanie na thimũ ũkahũra, ona enda kũhũra reverse nĩ ngũrĩhĩra mwena ũyũ ũngĩ. Nĩguo andũ aitũ, nĩguo andũ aitũ, nĩ mũkũgeithania, eh? Nĩ mũrĩũka kũnjerera wa Mũnyoro? Nĩ mũrĩũka? Mũgoka rĩ? Eh? Mũrĩũka rĩ? Aya, nĩ ngũbanga ndacoka. Andũ a Kiambu nĩ ndĩmwendete. Kiambu nĩ itũ, na Kiambu ĩragwo ũrutagwo kĩ? Ũrutagwo kĩ? Mũrute wĩra na hinya. Work hard. I want to repeat, there is no shortcut to hard work. Go and work hard. Go flat out. Talk to women, talk to men, talk to girls, talk to young people, talk to everybody. Talk to them nicely and softly and ask them to give you an opportunity to lead. Our people are fair. They are good people. When you talk to them nicely, they will listen to you. Na mimi sitaki fujo, nataka muombe kura kwa amani. Lakini nikija mikutano, Kimani Ichung'wah akipanga wakora, nyinyi mnajipanga, mnanilinda vile watu ya Kikuyu walifanya. Katiguo mtashindwa kulinda kiongozi wenu? Andũ a Kiambu no mũremwo nĩ gũkĩgitĩra mũtongoria wa rũrĩrĩ? Bas, mambo ni hiyo, na tutakuja na tutang'ang'ana and we shall succeed. I want to assure you. I want to assure you, my people, Kasongo must go home. He must be one term. He must be one term. And all the traitors of the community must go home with Kasongo. They have caused us humiliation. They have caused us embarrassment as a community. That they worship William Ruto as he persecutes our community, as he abuses our community, calling us tribalists. They sing for him and clap for him. For that reason, they must be punished. And there is no sympathy for traitors. The punishment for traitors is only one. There is no remedy. They must be punished. Neguo. Yeah? Neguo andũ aitũ. And in this one, you must allow me to be ruthless with the traitors. You must allow me.
I ask for permission from you to be ruthless with traitors of our community. You know the Mau Mau War took many years to be won, not because the British colonialist was anything, because of the collaborators. Those are the people, the home guards, who made work difficult for us, because they are the ones who were showing the British colonialists how to hunt the Mau Mau down. History is repeating itself. The Tokonias of today, the Gati of today, the Kudagotome of today is a challenge to our community. We must address it in the next general election with finality, so that for the next 50 years, there shall be no betrayal in the community. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega.
Wapi makofi ya Riggy G? Party leader wetu, tungependa ukae, tutamalizia mkutano. Hiyo ni jambo moja party leader umeuliza, na mimi ningependa kusema kwamba hii maneno umeuliza juu ya Raila Odinga, mimi naandika kitabu inaitwa Who Killed Amolo. Mimi nitakuwa naandika hiyo kitabu, na leo vile umeongea nita change plot kidogo, wewe mpaka niweke wewe character. Kutakuwa na mtu hapo anaitwa Riggy G, the truthful man. Nataka Wakenya mpaka waambiwe ni lazima tujue ni nini iliua mzee Raila Odinga. Na vile unasema kwamba Raila alikuwa kule India, hiyo kitabu inaangalia haswa kama ile jeneza ambayo ilikuja airport JKIA kama ilikuwa na mwili ya Raila. Tungependa kuuliza Musalia Mudavadi ambaye yeye ndo alikuwa leader of the delegation ya kuenda kuleta Raila kule India, kama alifungua jeneza, tulikutuma ulete Raila, ulifungua uko hakikisha Raila alikuwa ndani? Sababu tunaambiwa Musalia Mudavadi alifika kule, wamefunika jeneza ya Raila, wakamwambia Raila ako ndani na wakarudi ndani. Wewe Musalia, we are demanding for answers. Hawezi kuwa umetoka hapa na delegation Kenya nzima imekutuma uende ulete mwili ya kiongozi wetu Raila, unafika huko hata uoni mwili yenyewe. Ulikuwa umeenda kuleta nini? Tunataka tujue kama hiyo jeneza ilikuja pale JKIA ilikuwa empty. Kwa sababu gani mliruhusu confusion, watu wakaenda wakakalia mpaka juu ya jeneza? That confusion was intentional so that tusiview mwili ya Raila pale airport. So Riggy G, ume raise very pertinent issues katika hiyo kitabu. Vile vile ningependa Wakenya wajiulize, marafiki wa karibu, the confidence of Raila, Junet Mohamed, Gladys Wanga, Oburu Odinga and Mama Ida Odinga. Inakuwaje Raila kiongozi wenyu, mtu mmekaa na yeye miaka na miaka, ameaga ako kule India, mnatuma Murkomen na Cherargei waende walete mwili ya Raila? Gladys Wanga, wakati Raila amekufa India, wewe ulikuwa unafanya nini? Kenya mmeshatangaza, hata mja confirm kama amekufa, hata mjafungua jeneza yake, mmeshachukua kiti yake, mumepatiana. Hii kelele mnaona kwa ODM ni Raila apumziki kwa kaburi yake. Wakitaka kukula hiyo deposit, Raila anasema haya, wanakuwa wanachanganyikiwa. So thank you party leader kwa kuleta hiyo issue on a national platform. Na mimi kazi yangu itakuwa kusimama nyuma yako, ukiuliza hiyo maswali ya Raila, mimi naandika mchezo wa kuigiza. Na Kasongo tutakuja kukuchezea hiyo kitu State House hapo. Ujue sisi. Sasa ningependa kwanza kutambua we have elected MCAs ambao wamekuja hapa. Tuko elected MCAs wakuja tu wasimame hapa dakika moja. David Mwaura of Ndenderu Ward ambao wana support this cause na support chama yetu. Moses Ngata Murera, haraka kidogo. Ruth Waithera, Kimani Nduta, wakuja hapa waseme tu jina, 1 minute.
DCP hoye! Kwa majina naitwa David Mwaura, mimi ni MCA pale Ndenderu. Your Excellency, our party leader Rigathi Gachagua, asante sana. Our incoming governor tumemleta hapa John Mwaura kwa sababu sisi tukiwa kama MCAs wa Kiambu tulifungiwa bunge. Sasa wakati tulifungiwa bunge, tukajaribu kufikia majority leader, our speaker mpaka governor, tukalia tukalia, hakuna mtu alitusikia. Sasa tukaenda tukapata kiongozi ambaye alitusikiza, anaitwa John Mwaura, akatuambia atakuja kukomboa Kiambu na akomboe bunge ya Kiambu. Sisi tulifanywa tukiwa kama MCAs watu wa mikono wa governor, ati kazi yetu ni kuambiwa shika kashui patia mama. Sasa ile jina honorable ikakuwa reduced kwa kuwa mtu wa mkono. Asanti, na tuko pamoja na tutasaidia chama ya DCP mpaka tuchukue serikali ambayo inakuja.
Asante, asante sana,
Asante na Mungu awasaidie. Watu wa Kiambaa wako hapo, wako wapi? Kiambaa wako hapa? Asante.
asante,
Haya, haya, harambee! DCP, our political party chairman, leader, my name naitwa Moses Gatha Wabiri, MCA Murera Ward, elected in Juja, na tuko hapa kwa sababu ya our incoming governor, na tungetaka maneno tatu amesema. Ya kwanza, angalia maneno ya barabara Kiambu. Kiambu hakuna hata barabara moja imejengwa na kaunti ya Kiambu ya lami. So governor, ukikuja uangalie maneno ya barabara. Ya pili, maneno ya hospitali vile umesema, kuna hospitali serikali ilikuwa ya Uhuru Muigai ya Kenyatta ilijenga Githunguri na haijatumika hata wakati huu. So governor, ukikuja uulize kwa nini hiyo hospitali haijatumika, na pia kama kwangu Murera kuna maternity ward iliharibika na nimejaribiwa kuambia governor na haijafanyika. So ningetaka kushukuru hivyo political party leader, na Mungu ambariki. Asante sana, Mungu ambariki.
asante. Thank you mheshimiwa.
Kiambu hoye! DCP, DCP. Mimi naitwa Kimani Wanduta na nimelinda ground pale Biashara wa Ruiru. Nishukuru sana party leader, manake ametuambia kwamba chama ni cha kitaifa na kiko wazi kwa kila mmoja. Kwa hivyo si hata Wamatangi akikuja tutamkaribisha. Asanteni.
Kiambu hoye! Kiambu hoye! DCP hoye! Kwa majina naitwa Dan Gitau Kuria, mimi ndiye MCA pale Kamakis Ruiru, na niko hapa kusupport our party leader na kusema kwa hii safari tuko pamoja. DCP hoye! Mimi sina mengi, lakini kutoka sasa tuko pamoja mpaka mwisho. Asanti.
DCP hoye! Watu wana Kiambu mko sawa? Mko poa? Chama ni gani? Njĩtagwo Waithera na mimi nimechaguliwa huko Githiga Ward, the only sitting member of county assembly ana supporting DCP nikiwa mama. Na mimi huko kwetu Kiambu, mimi ni wa Kiambu, nimezaliwa Kiambu na tunasemanga roho ndio hiyo, kazi ndio hiyo. Asanteni sana.
Asante. Wapi makofi ya waheshimiwa? Party leader wetu, tungependa kutambua shujaa mmoja pale Kiambu ambaye amesaidia kukuza chama chetu, na huyo ni coordinator wetu anaitwa Sovinga. Ningependa tumkuje kuje mbele hapa tu watu wakutambue tafadhali. Mzee huyu amefanya kazi ya ushujaa, ameregister aspirants members. Wacha tu aseme jina lake na mjue yeye ndio ametushikilia kule Kiambu.
Asanteni sana, Your Excellency, People's Deputy President, Chairman wetu na waheshimiwa wote, hamjambo? Hamjambo tena. Leo sina mambo mengi ya kusema, lakini nataka kushukuru our party leader Riggy G Kwa kazi mzuri ambayo ametufanyia. Mimi yangu ni kidogo sana, nikiwa nimesimama mbele ya mkubwa yangu hapa. Your Excellency, hawa watu ma MCA wote wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba kazi imefanyika mashinani, si ndio? Si ndio? Na hawalali siku hata moja, na kupata ma MCA 260 sio kazi rahisi, si ndio? Nataka kushukuru watu wa Githurai, watu wa Githurai, ma MCAs waliweza kumobilize mpaka ukapata ile amani na utamu Bwana Malala ulipata hiyo siku, na sio hapo peke yake, ni pahali pengine popote. Ningetaka pia uniruhusu I recognize wale watu wamecoordinate hii kitu. Kuna wale watu maofficials, mko wapi? Karibieni muwave tu mkiwa wapi? Simameni hapo tu muwave hapo. Hao coordinators wale ni wale 20 officials wale tulichagua wasimamie kila sub county, na ninashukuru kwa hiyo. Ya mwisho pia nataka kushukuru wabunge wenzetu, every member of parliament wale wameweka hii kazi mbele, kwa sababu kazi yangu ilikuwa ngumu sana, singeweza kufanya hiyo kazi bila hawa wabunge from every constituency. Wale wamenisaidia na sipatangi shida na inafanya hii kazi hivyo. Mheshimiwa Malala, unaona imefanyika. Kuna watu wako mashinani walienda wakafanya. Sina ingine kwa sababu Mheshimiwa Malala anikibiza hapa, lakini Mheshimiwa Malala, nikwambie kuna ofisi na ofisi ya Kiambu. Nataka mkubwa asikie Mheshimiwa nani wakigiria ngiaria nguheana atia. Ofisi ya Kiambu wiki ijayo ama wiki 2 weeks to come, nataka tufungue hiyo ofisi, na nimeongea na mkubwa wetu atufungulie hiyo ofisi ndio tuweze kuwa na coordination from county to sub county. Mheshimiwa Malala, kuna ofisi imefunguliwa mingi, Lari wamefungua, Gatundu North wamefungua, Juja Thika walifungua juzi, na hizo ofisi zote tunataka zifanye kazi, na wewe mwenyewe ndio utakuwa ukitembea huko. Kwa hivyo nataka kumwambia muendelee kufungua maofisi, tuendelee kufanya kazi yetu, tutaenda kuongea huko. Ya mwisho Mheshimiwa, kabla hujaenda ng'ambo, tunaomba utumalizie Kiambaa kwa Kawanjiku, si ndio? Tunataka utumalizie Limuru na tunataka utumalizie Thika, ndio tufunge, ndio tuweze kuingia mashinani, na nyinyi muende mpange mkutano vile tusema pa sub county, tupange mambo yetu ya kidani dani, kwa sababu sasa tuko na top from the governor to the MCA. Asanteni sana.
Huyu coordinator anatosha ama hatoshi? Kwa niaba ya chama tunamshukuru sana kwa ile kazi ambayo anafanya. Tuko pia na aspirants wetu wa hapa Nairobi, na unajua Nairobi na Kiambu ni ndugu na dada. Tungependa kuwatambua any aspirant from Nairobi wakiongozwa na mama wetu, Mama Millicent Omanga. Just wave wherever you are. Mama Miradi ako hapo, si mnaona? Mnataka kumuona? Aya basi, Mili, mnataka kuona nini? Eh? Enda kwa Google uone tu picha yake kama unataka. Ni nini mnataka kuona?
Kiambu hoye! Kiambu hoye! Mko chonjo, mko chonjo, mtalinda kiongozi wetu Rigathi Gachagua. Sisi ni wa Rigathi Gachagua, sisi ni wa DCP. Nairobi sisi tuko gangari, hatutishwi na huyo Kaongo. Nairobi ni green, Nairobi ni DCP. Kwa hivyo huko Kiambu msituangushe, Kiambu msituangushe, yote lazima iwe green. Hii takataka yote tunafagia, kila mtu lazima aingie DCP, na tunaua nyoka na mayai yake. Mtafanya hivyo? Asanteni sana.
Mama Miradi, kuja kidogo hapa. Kuja. Unajua hao watu wamependa sana. Wanasema kwamba wale Relatives wao wa Nairobi hapa watakuwa wanapigiwa simu, upigiwe kura kama woman representative, si ndio? Na wanafurahia sana, wanasema kitambo mwaka wa 2022 ulikuwa unaona billboard ya Millicent Omanga alikuwa amejaa vizuri, alikuwa anaitwa Mama Miradi, si ndio? Lakini tangu apunguze na akae hivi, tumebadilisha siku hizi anaitwa Msupa na Wax. Haya, unaweza enda. Asante. Wapi makofi ya Mama Millicent Omanga? Tunataka tupatie watu wawili waongee, alafu tufunge mkutano. Tuko na raia, the common mwananchi wa Kiambu. Ningependa waongee kwa niaba ya wapiga kura wa Kiambu, na tuko na Joy Nyambura Nyawira akuja aseme neno, alafu tutamwalika pia Maureen aseme, alafu tufunge mkutano wetu.
Harambee! Harambee! Siwasikii vizuri vijana huko nyuma. Harambee! Harambee! Your Excellency, the People's Deputy President, Riggy G Rigathi Gachagua, His Excellency John Mwaura, and all protocols observed. My good name is Joy Nyawira. Na nasimama hapa kwa niaba ya wanakiambu wote na haswa vijana. John Mwaura is one of the men who carries the vision of the young people. He has worked with the young people before and he's willing to work with the young people moving forward. Tutasupport Mwaura Koge. Siwasikii, are we going to support John Mwaura for governorship? Kuna mtu mmoja our Excellency Riggy G amesahau kufagia. Sijui kama mmesikia, hajafagia Wamatangi. Tufagia Wamatangi. Tufagia Wamatangi. Wamatangi one time. Wamatangi one time. Anaenda nyumbani, anaenda nyumbani because we have John Mwaura who is willing to work with all of us. He's an inclusive leader. God bless you all.
Asante. Asante Maureen, 1 minute.
DCP. One term. Ijasikika one term. Your Excellency, Deputy President of the Republic of Kenya, in bracket peoples, and Our Excellency, Honorable John Mwaura, and the protocol observed. Good afternoon. My name is Maureen Wanchala. Mimi ni mzaliwa wa Nyanza, Migori, mkaaji wa Kiambu. Nanenea kwa niaba ya wale ambao wajazaliwa Kiambu, wametoka sehemu mbalimbali na wamesimama imara na kiongozi yetu Honorable John Mwaura. DCP! DCP! One term.
Asante.
Asanteni sana, mbarikiwe.
Asante. Ningependa pia tukimalizia, mnajua kabla Mheshimiwa John Mwaura akuje, DCP ilikuwa na gubernatorial candidate anaitwa Jango, lakini yeye amebadilisha mawazo, ameamua kwenda kusimama kule Thika Town. Ningependa tu Jango ukuje uhand over, ukuje uhand over, useme tu wewe ndio ungefaa ukuwe candidate, alafu utakuwa umerepresent all aspirants.
Harambee! Ah, semeni vizuri kweli. Harambee! Harambee! DCP! DCP! Asanteni sana. Mimi Mheshimiwa Jango, wengine wenu mmezoea kuniita Gavana Jango, lakini niseme kwa leo nimekaa chini na kinara wetu Bwana Riggy G na tukaongea sana. Wengine wenyu wameniuliza maswali mingi, hata saa hii wakati nilikuja, wakati walikuwa wananisalimia Gavana Jango, lakini ya maswali mmeuliza, Jango, unasimama ugavana ama bado unarudi kule Thika? Lakini kwa ile maneno tumeongea na kinara wetu, akaniambia Kule bunge tunataka mashujaa, tunataka watu ambao hawalinde matumbo zao, tunataka watu wanasimama na ukweli. Akaniambia, Jango, kwanza uingie hapa uchukue hii kiti ya Thika, kwa sababu hata yule amechaguliwa huko alipotea. Sasa nikamuuliza mkubwa, na kwa sababu Kiambu ni muhimu sana, tutafanya nini nayo? Akaniambia, Jango, poa poa. Lakini nataka niwashukuru sana kina wale members wa DCP hapa Kiambu County wakiongozwa na Sofinga na kijana Barubaru Kevin Theuri. Tumefanya juu chini na tumetafuta, na yule tumetafuta ametosha mboga, ametosha mboga, ametosha mboga. Kwa hivyo nasema hivi, hii chama yetu ya DCP ikiwa kwa nomination ni chama ingine serious sana. Hata mimi nikisema narudi Thika bado kutakuwa na nomination, na tukiingia hapa Kiambu kutakuwa na nomination, na nomination it will be very very fair. Kwa hivyo hata ukikaa hapo na wewe uko aspirant, ujue utakuwa subjected to very fair nomination, na haswa hawa ma MCAs tuko na nyinyi, na mjue hii nyumba yetu ni kubwa, ni kubwa sana.
Asante.
Na nikisema hivyo nikimalizia, nataka kusema hata ukienda ushindwe na hawa wengine, kwa sababu tutachukua mmoja, hawa wengine mkae tu kwa chama ya DCP. Nyumba hii yetu ya Rigathi Gachagua ni kubwa, atajua vile atasema, atafanya. Nikimalizia, hii Kiambu tunapata pesa taslim kutoka Exchequer 13 billion, ikifuatiwa na development partners tunapata 4 billion, na ile yetu ya kuokota inakuwa 7 billion tukiokota vizuri bila kuweka kwa mifuko. Hiyo pesa yote inakuja 24 billion. Ni kusema every sub county ya Kiambu tuko na 2 billion ya maendeleo, na maendeleo ni barabara, maji, taa za barabara, economic empowerment, mahospitali, kilimo na kadhalika. Sasa kila tumeona kubwa sana ni tũcui na tũkũrwe. Sasa mimi namwambia ndugu yangu Mwaura Ngai Mwathani, unanisikia? Wewe ukienda saidia tũcui na tũkũrwe wewe, yeah? Na tumesema tutatengeneza kamati hapa Kiambu. Yule gavana anaingia Kiambu. Tumekuwa na shida mingi sana kutoka wakati wa ugatuzi, hakuna gavana hata mmoja amesaidia Kiambu. Saa hii tumeanza na najua tuko na gavana ambaye atakuwa na akili ya kusaidia wana Kiambu. Nakimaliza, Bwana Mwaura, kuja hapa nikupatie baton. Acha nikupatie baton. Bwana Jango, Bwana Jango, sasa sikiza hapa, sikiza hapa John. Bwana Jango amepigiwa na hawa watu kura 300,000. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? 300,000. Ukiwa muungwana utaanza 300,000, ukiendelea nitakuonyesha route, ukiwa gavana mzuri, gavana wa kuaminika. Lakini mimi unajua, mimi nikiwa Jango, unajua ile kazi nilifanya Thika, mimi kukula pesa ya wananchi sitaki kabisa, na mimi marafiki wangu hakuli pesa. Na hii DCP, the clarion call is zero tolerance to corruption. Wewe utafanyia watu wa Kiambu kazi, utafanya kwa uaminifu, hutaiba pesa yetu, itakaa sawa. Mimi nataka nikupatie hii baton na nikubarikie hii kazi na nikuambie Mungu akusaidie.
Asante.
Bwana Mwaura, God bless you, bless you.
Asante. Tunashukuru.
Watu, hey, hapo sawa. Watu wa Thika, watu wa Thika. Mkubwa umesikia anakuja Thika, akitoka UK anakuja Thika. Ngai muteithie mwethe andũ aingĩ mũno. Nataka Thika ikuwe number one kwa Kiambu County. Mtanisaidia Thika wako wapi? Thika mko sawa? Munisaidie, tutafute watu wengi akuja afurahie. Hapo sawa? Bwana Mungu awasaidie. Gugate. Mungu awabariki, abariki Kiambu, abariki Kenya. Asanteni sana. God bless.
Wapi makofi ya Jango? Asante. Thank you Mheshimiwa Jango kwa kusupport chama cha DCP. Mwisho, party leader wetu chama chetu cha DCP, Ni chama ambacho kiko na structures kutoka kwa National Delegates Conference down to the National Governing Council to the NEC mpaka kwa polling station. Leo hii ningependa tu kutambua all our NEC members who are here, ni wakiongozwa na Secretary General wetu ambaye ametupangia chama chetu vizuri sana, Mheshimiwa Hezron Obaga, na NEC members wakuja wapange laini hapa muwajue. Eminence wetu, kiongozi wa wazee pia yeye aje. Leaders wote, if you're a NEC member, youth leaders wa chama, kama uko NEC member, kama unakaa kwa NEC, tafadhali njoo hapa, Wakenya wawajue. Hakuna kuongea, ni kusema tu majina.
Harambee! Harambee! DCP! Huyu ni Maina Kamanda yule alikuwa anawika Nairobi. Mnajua hivyo? Na huyo kijana, Your Excellency, huyu Mwaura ni kama mtoto yangu na bibi yake. Wamekuwa wamenichagua Nairobi sana, walikuwa wanaishi Mathare. Kwa hivyo ni kijana namtambua na ninajua ni mchapakazi na ninajua tunaenda vizuri huko Kiambu, na asante sana, Mungu awabariki.
Harambee! Harambee! DCP, DCP. Kwa majina ni Peter Mwathi ambaye ni Deputy National Chairperson wa DCP, na nimefurahi sana leo our party leader for something that was missing. Tulikuwa na gap ya candidate wa governor, si ni kweli? Na Bwana Kogi, I welcome you to our party. Umeona Jango amekupatia baton, kuna eminent person ako hapo. After that ni mimi. Kama kuna mawaidha unataka kuja, tutakupatia free of charge. Na kama kuna mtu mwingine unajua anataka kuja kujoin kama candidate wa governor, tafadhali tunakuambia mu welcome. Let that person come because here it is free and fair nomination. Mimi nasimama Limuru na niko na wengine watatu na tutaenda mchujo, mwenye atapata tikiti huyo ndio atakuwa candidate wetu. Lakini ukikosa tikiti ukae DCP because DCP is the home for everybody. Mungu awabariki sana, mkienda mpeleke salamu zetu na mwambie watu wote Kasongo ni Harambee.
Asante, thank you.
Hey, majenzi tuko kadi, tuko kadi, tuko kadi. Si mnajua kuna shughuli hapo mbele inahitaji bogi. Tuko na siku ngapi zimebakisha tumalize hii shughuli? Top shota, top shota. Sasa mimi naitwa Wanjiku Thega, mimi ndio nimesimamia vijana Kenya nzima katika DCP Youth League. My name is Wanjiku Thega. I'm also a NEC member. I negotiate for the place of young people in this party. Tunakaribisha a whole gubernatorial aspirant hapa Kiambu. Na governor, wacha nikueleze. Hii chama ni ya vijana, ni ya vijana, si ya vijana. Si ndio? And I know that your manifesto is going to give an angle of young people. Hii miaka mimi nilikuwa nimeshortlistiwa kuwa chief officer ya youth hapa Kiambu, and I know the young people's interest hazijaangaliwa. Moving forward, governor, we want to see the young people's place ikiwa pale mbele. Ama ni aje? Alafu wale hatujachukua kadi tuchukue, sawa sawa. Top shota.
Asante, our Secretary General, utumalizie.
Kiambu oye! Kiambu oye! DCP? DCP? Mimi ndiye naitwa Hezron Obaga, ndiye ule Secretary General wa chama. Mimi nawakaribisha sana Kiambu. We are very happy kukuwa na timu kubwa ya Kiambu. Hii kitu ndio tumekuwa tukingoja, si ndio? So mnakaribishwa nyote, na venye party leader amewaambia, sisi nomination zetu zitakuwa free, fair, kutoka MCA mpaka governor. Hii ya governor tumereceive is our aspirant, wengine watakuja. Ma MP kama saa hii Kiambu tuko na watatu watatu, wanne kwa constituency. So we promise you Na tunataka kuanzia hiyo Ol Kalou, tunaipanga vizuri. Wakitangaza hivi, si tuko ready na tumejipanga. Mkisafiri nyumbani, msafiri salama, na hiyo ofisi iko open, mkwe mkitutembelea kila siku, si ndio? Na msupport party leader. Naonanga Kiambu hata hatusemi, tukiandika hivi mnapatikana mahali tunaingia, si ndio? Kiambu ndio stronghold yetu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana SG. Wapi makofi ya SG? Bas, kwa kauli moja nataka tukubaliane kwamba chama ni DCP. Na ajenda yetu kwanza, William Ruto aende one term, si ndio? Na chama cha DCP kitakuja Kiambu na kitakita mizizi Kiambu. Sasa hivi tumeingia kwa bedroom kule Emurua Dikirr. Vile vile chama chetu kime field candidate kule. Sisi ni chama cha kitaifa. Harambee! Ningependa tusimame tumalize mkutano wetu kwa heshima na taadhima.
Asante sana DPL wetu Honorable Malala studio, kama tuko tayari, tulivyoanza kwa heshima sana kwa nchi yetu tukufu ya Kenya, vile vile tutamaliza kwa wimbo wa taifa studio, na baada ya hapo tutamkubalia His Excellency the Deputy President kuondoka na viongozi pale, kisha sisi tutafata studio. Wimbo wa taifa jamani.